Mtakatifu Rita alizaliwa mwaka 1377 akiwa mtoto wa pekee kwa wazazi wake. Alizaliwa katika kijiji cha Roccaporena huko Kashia, Italia. Tangu utoto wake alipenda sana kumtumikia Mungu katika shirika la Mtakatifu Agustino. Nia hiyo ilikatishwa na wazazi wake ambao akiwa na umri wa miaka 15 tu walimlazimisha kuolewa na kijana mmoja tajiri sana, lakini alikuwa na moyo wa ukatili sana. Aliishi na mume wake huyo kwa miaka 18 tu, akivumilia na kumwombea. Ilitokea katika mwaka wa 18 wa ndoa yao, mume wake aliuawa katika ugomvi. Kutokana na hali hiyo, watoto wake wawili walinuia kulipiza kisasi kwa kifo cha baba yao. Mama yao Rita alisali sana kwa Mungu akisema heri awaone watoto wake wamekufa kuliko kuona wanalipiza kisasi. Ikatokea kuwa watoto wote wawili walifariki bila ya kulipiza kisasi na wakiwa wamemsamehe aliyemuua baba yao. Baada ya kifo cha mume wake na watoto wake wote wawili, Rita alibaki peke yake, jambo lililomfanya ajiunge na utawa wa kike wa shirika la Mtakatifu Agustino huko Kashia, Italia, jambo ambalo lilimfanya akabadilisha mfumo mzima wa maisha yake na aliishi huko kwa miaka 40 iliyobaki. Huko utawani alijitahidi sana kuishi fadhila mbalimbali kama utii, uvumilivu na upole, akiwa pia na huruma kwa watu wote na hasa watawa wenzake, wagonjwa na wahitaji. Tangu utoto wake alikuwa na ibada ya pekee kwa Yesu Kristo. Alipenda sana kutafakari mateso ya Yesu mbele ya msalaba hadi mwili wake ulilegea na kupoteza fahamu wakati mwingine. Siku moja aliposikia mahubiri juu ya taji la miiba la Bwana Yesu Kristo, aliomba neema ili naye aweze kushiriki hayo mateso ya Kristo. Ombi lake lilitimia, kwani alipata kidonda kwenye paji la uso wake kupitia mwiba uliotoka katika taji la miiba la Bwana Yesu Kristo. Kutokana na kidonda hicho, alitengwa na wenzake, asiweze kukaa na wenzake, lakini akasamehe. Ilipofika mwaka 1450, kidonda chake kilipona, ambapo hiyo ilitokea ni katika ziara ya hija huko Roma, ingawa baada ya hija kilirudi tena. Mwisho aliugua sana akafa, ambapo hiyo ilikuwa ni jioni ya tarehe 22 Mei mwaka 1457 tu tangu alipokuwa ametoka kutoka kuhiji. Alitangazwa mtakatifu mwaka 1900. Mwili wake umehifadhiwa katika kikanisa chake ndani ya basilika yake huko Kashia. Anajulikana sana kama mtakatifu anayesaidia watu wenye shida kubwa na pia mtakatifu wa mambo yaliyoshindikana. Rita aliishi aina zote za maisha ya ndoa na ya kitawa kwa mapendo makuu, akiwa na moyo wa toba, akisamehe toka ndani, akiwa mleta amani na mpatanishi hodari. Anaheshimiwa sana katika kanisa Katoliki, hasa huko Italia, Ufilipino, Hispania, Amerika ya Kusini, ambako makanisa mengi yamejengwa kwa heshima yake. Sasa inawezekana ukawa unajiuliza ni nini umuhimu wa novena hii? Sala hii ya novena inakusogeza kumwomba Mungu kupitia maombezi ya Mtakatifu Rita wa Kashia katika siku 9 mfululizo. Ni safari ya kiimani. Imani ni kila kitu katika safari hii. Usirudi nyuma, endelea mbele, utafika tu.
Novena kwa Mtakatifu Rita wa Kashia ni sala maalum kwa ajili ya watu wanaomwomba Mungu kwa imani kwa ajili ya shida mbalimbali za kimwili na roho. Tukumbuke maandiko matakatifu yasemavyo kwamba hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Soma katika kitabu cha Luka sura ya kwanza mstari wa 37. Acha kutafuta mambo ya giza, acha kuhangaika, sali novena hii kwa imani na yote unayodhani hayawezekani yatawezekana. Tunawaalika mtu binafsi, familia, vikundi vya sala, jumuiya ndogo ndogo na watu wote wanaopenda kumwomba Mungu msaada katika matatizo mbalimbali kupitia maombezi ya Mtakatifu Rita wa Kashia kusali sala hii ya novena kwa imani kuu ili Mungu aweze kutenda makuu kupitia utakatifu wa maisha ya Rita wa Kashia. Kumbuka kuwa ni Mungu anayetenda yote kupitia maombezi ya mtakatifu wake. Unaposali novena hii, unashauriwa pia kufunga na kuyatakasa maisha yako. Ni vizuri kufunga chakula na kuacha starehe. Unajitakasa kwa njia ya kufanya kitubio. Haya yote yanaharakisha maombi yako na sala zako mbele ya Mungu. Mungu anapenda sadaka ya kufunga na utakatifu wa mioyo yetu. Hii ni sala ya novena. Sala hii ya novena imetolewa na shirika la Mtakatifu Agustino Tanzania mnamo mwaka 2016. Nitakuonjesha kidogo. Siku ya kwanza katika mfungo wako unatakiwa kusema nini? Kisha baada ya hapo utaniambia kama niendelee kukupa na siku za mfululizo, kwa maana ya siku 9. Siku ya kwanza utasali kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. E Mtakatifu Rita, mfanya miujiza, uniangalie kwa macho yako yenye huruma, mimi ninayeteseka na kutoa machozi. Uone moyo wangu unaotoka damu, umezungukwa na miiba. Yaone macho yangu, E Mtakatifu Rita, kuwa hayatoki machozi tena, kwani machozi mengi yamenitoka. Nimechoka na kukata tamaa. Nimechoka pia kusali. Je, nikate tamaa katika misukosuko hii ya maisha yangu? Uje, E Mtakatifu Rita, njoo hima unisaidie. Je, Wakristo hawakutii mtakatifu? Hawakuiti mtakatifu wa mambo yaliyoshindikana na mwombezi wa waliokata tamaa? Basi dhihirisha ukuu wa jina hilo kwa kunitaja toka kwa Mungu yote ninayokuomba. Sasa hapa unatakiwa kuomba hitaji lako unalotaka kumwomba Mungu kupitia Mtakatifu Rita. Kila mtu anasifia utukufu wako, kila mtu anasimulia maajabu na miujiza yako Mungu unayotenda kwa njia yako. Je, mimi tu nitakataliwa na kukatishwa tamaa kwa vile hujanisikia? Hapana. Uniombee, e Mwenyezi Mungu, kwa Bwana Yesu ili anionee huruma na kunisaidia katika masumbuko na mahangaiko yangu kwa maombezi yako. E Mtakatifu Rita, niwezeshe kupokea kile ambacho moyo wangu unatamani sana. Kisha hapa utasali Baba Yetu mara tatu, Salamu Maria mara tatu na Atukuzwe Baba mara tatu. Kisha utaendelea kwa njia ya Mtakatifu Rita: homa, madonda na tauni, viini vya maradhi mbalimbali, mapepo na ghadhabu vitoweke. Unawasaidia vipofu, viziwi, bubu na viwete, watoto wanaomba sana na wafu wanarudishiwa uhai. Kwa maombezi yako, radi, tetemeko la ardhi na moto havina nguvu.
Kwa utakatifu wako mitego yote hatari na vitisho vyote hutoweka. Unawasaidia vipofu, viziwi, babu na viwete. Watoto wanaomba sana na wafu wanarudishiwa uhai. Hispania wanakutangaza kuwa mtakatifu wa mambo yaliyoshindikana. Wengi wanaimba sifa zako. Kashia unapawasaidia vipofu, viziwi, bubu na viwete. Watoto wanaomba sana na wafu wanarudishiwa uhai. Kwa Mungu mtakatifu na kwa mwanaye ziwe sifa, utukufu na heshima, sifa kwa karne zote za pendo la milele. Unawasaidia vipofu, viziwi, bubu na viwete. Watoto wanaomba sana na wafu wanarudishiwa uhai. Kisha kiongozi atasema, umemtia alama, e Bwana, mtumishi wako Rita. Wote mtatakiwa kujibu kwa mhuri wa upendo na mateso. Baada ya hapo ni kuomba. E Mungu uliyekubali kumtawadha Mtakatifu Rita kwa neema, hata akakubali kuwapenda adui zake hadi akapata rohoni mwake na katika paji la uso alama za upendo na mateso, tunakuomba kupitia maombezi yake neema za kumsamehe adui na kutafakari maumivu ya mateso yako, ili tupate tuzo uliotuahidia kwa wapole na wanaoteseka, unayeishi na kutawala daima na milele. Amen. Hiyo ni siku ya kwanza tu utatakiwa kusali hivyo. Asante kwa kunisikiliza. Niandikie maoni yako chini ya video hii. Jina langu ni Jimson Natson.